Kuwa na wateja wengi wa biashara, huwezi kufanikiwa katika na kuwa biashara endelevu. Sasa basi, mbinu gani inabidi uitekeleze ili uweze kufanikiwa kuwa na wateja wengi wa biashara? Video hii nitaeleza mbinu 5 za kutekeleza ili uweze kufanikiwa kuwa na wateja wengi wa biashara ya viatu. Sasa kuna mbinu kama 5 hivi ambazo unaweza ukazitumia kutafuta wateja wa biashara ya viatu. Namba 1 ni kuchagua kundi sahihi la wateja wa viatu. Namba 2 ni kuchagua utaratibu wa kuwasiliana na hilo kundi ulilolichagua. Namba 3 ni kutangaza biashara ya viatu. 4 ni kutangaza bidhaa za biashara ya viatu. Na 5 ni kufanya tathmini ya mafanikio uliyoyapata katika kutafuta wateja. Sasa hebu tuangalie suala la kuchagua kundi sahihi la wateja wa viatu. Jambo la msingi kutekeleza ni kufanya uchaguzi wa kundi sahihi la wateja wa biashara ya viatu. Sasa unachotakiwa kufanya ni kupata kundi sahihi kwa kufanya utafiti wa changamoto zinazowakabili wateja wa viatu. Sasa baada ya kufanya huo utafiti na kufahamu ufumbuzi wa hizo changamoto zinazowapata wateja wa viatu, sasa hapo unakuwa umeishapata kundi ambalo unaweza ukalihudumia, kwa maana kuwa sasa una ufumbuzi wa hizo changamoto zinazowakabili. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hilo kundi kulihudumia. Namba 2 ni kuchagua utaratibu wa kuwasiliana na hilo kundi la wateja. Baada ya kufanikiwa kufanya uchaguzi wa kundi la wateja wa viatu la kuwahudumia, sasa kinachofuata ni kufanya uamuzi jinsi utakavyoweza kuwasiliana na hilo kundi la wateja wa viatu. Sasa baadhi ya njia za mawasiliano ambazo unaweza kuzitumia ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kutumia matangazo ambayo utaweka kwenye redio au television. Pili ni kutumia mitandao ya jamii kuwasiliana na hilo kundi. Tatu ni kutumia magazeti, newsletters, magazines na kadhalika ili kuweza kuwasiliana na hilo kundi uliolichagua. Na mwisho ni unaweza hata ukatumia mabango pia. Mabango pia yanaweza yakawasilisha meseji kwa kundi la wateja ambao umewateua. Mkakati wa tatu au mbinu ya tatu ni ya kutangaza biashara ya viatu. Kwa kawaida wateja huwa wanapenda kununua bidhaa au huduma kutoka kwenye kampuni au biashara ambazo majina yake yanafahamika kwa jamii. Kwa hiyo ni muhimu kutengeneza mpango wa kutangaza hiyo biashara yako, au kama ni duka kulitangaza, wafahamu wateja kuwa kuna duka linalouza viatu na viatu vyake viko hivi, viko vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kutangaza ile biashara yako ili jina lako lifahamike. Waingereza wanasema ni brandi, kuitangaza brandi ya biashara yako. Baadaye ndio utakwenda kwenye hatua inayofuatia. Namba 4 au mkakati wa 4 au mbinu namba 4 ni kuwa baada ya kutangaza brandi ya biashara yako, kinachofuata sasa ni kutangaza zile bidhaa. Kwa hiyo unatangaza bidhaa za viatu ambazo unauza. Sasa wakati wa utambulisho wa viatu inabidi uanze kwanza kutangaza kwanza brandi yako, na hiyo brand unaiassociate, yani unailinganisha na bidhaa za viatu ambavyo unataka kuuza, na jamii hapo itakutambua vizuri sana. Namba 5 na ya mwisho ni kufanya tathmini ya mafanikio ya kutafuta wateja. Ni muhimu kufanya tathmini ya mafanikio ya kutafuta wateja wa bidhaa za viatu. Kama idadi ya wateja Na mauzo ya viatu yameongezeka, hii ni ishara ya kuwa umefanikiwa katika jitihada zako za kutafuta wateja zaidi wa biashara ya viatu. Naona tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza mbinu za kutekeleza ili uweze kufanikiwa kupata wateja wa biashara ya viatu. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.